Mimi nimuombe kijana wa mtindo huo kwanza kusali, aendelee kusali kumwomba Mwenyezi Mungu ili amnyooshe njia hiyo.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukakataliwa sehemu moja, lakini sehemu nyingine Mungu akafungua mlango juu yako.
Ndio.
Hao nao waendelee kutafuta sehemu nyingine ambazo wanaweza kufanikiwa, kwa sababu historia inajionyesha hivi kuwa mtu unaenda sehemu fulani unakosa, sehemu nyingine unakosa, sehemu nyingine unakosa, lakini ipo sehemu nyingine ambayo utafanikiwa. Mimi nina ushahidi wa kuna sasa ni padri, lakini amekaa nje zaidi ya miaka 20 na kitu baada ya kumaliza seminari ya philosophy, akakaa karibu miaka 20 na kitu, baadaye ndo ameingia tena teolojia na sasa hivi ni padri. Tunaye ni padri katika kanisa na anafanya kazi, anafanya utume vizuri. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasikate tamaa, waendelee kusali, lakini pia wajitunze sana katika swala la maadili, kwa sababu pia hivyo vitu wataangalia.
Ndio.
Mfumo wetu wa kanisa ni mfumo wa kuangalia taarifa mbalimbali kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo. Washiriki jumuiya ndogo ndogo, wajiunge na vyama vya kitume,
Ndio.
waendelee kusali, kuwahamasisha vijana wenzao, watafanikiwa katika hilo. Maadamu Mungu akiita, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kazuia.
Ndio.
Mwanadamu ana nafasi moja tu ya kuchelewesha wito wa mtu, lakini sio kuufuta wito wa mtu. Mungu akiita ameita, na wakati ambao anapenda yeye, basi mtu atafikia yale malengo ambayo Mungu anayahitaji kwake.
Ndio. Asante sana baba. Ndio.